Barikiwe sana watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu, ninakaribisha mtumishi wa Mungu aje atumishe neno. Wala si mwingine ni Pastor Baraza. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Basi nina furaha pia na mimi si jambo. Mungu ni mwema, amenipa uzima, nimeiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia tu jirani yako za Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tumesikia wimbo unasemaje? Mzigo wa dhambi utakwama wapi? Ukiwa mchawi utakwama wapi?
Mlangoni.
Ukiwa msharati utakwama wapi?
Mlangoni.
Mchoyo je?
Mlangoni.
Pigia Yesu makofi basi. Haleluya. Ah. Jamani, napenda kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru Mungu wetu, asante maana umetupatia uzima, tumeiona siku ya leo Bwana. Tunanyenyekea na kufunjika mbele zako asubuhi ya leo. Baba, tunakualika kwa ajili ya neno la siku ya leo Bwana. Naomba Bwana kibali kitokacho kwako, hekima na maarifa kwa ajili ya hili neno. Watu wako watakapolipokea neno hili, wacha likawajenge mioyo yao pamoja na mioyo zao Yesu. Na mahitaji ya mioyo zao, kutana Bwana na matamanio za mioyo zao Bwana. Kutana Bwana, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tumekukabidhi Yesu, karibu tutawale. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Wa kutosha, lakini utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunaambiwa ya kwamba mzigo wa dhambi utakwama pale mlangoni tu, lakini wewe unayehitajika ndio utakayeingia ikiwa matendo yako yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka tujue, tujifunze hili neno la leo ili tujue ya kwamba katika ufalme wa Mungu jinsi vile unavyofananishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tu tuweze kushirikiana hili neno bila kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pamoja kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Mathayo Mtakatifu 22 kuanzia pale 1, alafu tutaendelea mpaka penye Roho wa Mungu atatuongoza. Karibu. Karibu.
Asante. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 22 kuanzia 1.
Amen.
Inasema, Yesu akajibu akawaambia tena, kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza jipigie tu makofi. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye aliyeandalia mwanawe harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unapenda mtoto wako? Unafanana hivyo. Na ukimlea mtoto vizuri atafikia hapo na atapendeza Mungu na atapendeza na kila mtu. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Nimebarikiwa sana. Haleluya. Ufalme wa Mungu umefananishwa na yule mtoto wa mfalme mmoja ambaye aliyemwandalia harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu umefanana na wale wanaotenda mema yanayompendeza Mungu pasipo kuangalia nyuma yale mabaya ambayo yamewaandama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utatenda mema, Mungu kwa uhakika atafurahi katika pale kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wake utapendeza, utafanana vile vile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini.
Yes. Aliwatuma watumwa wake yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waalike wote. Si kila mara huwa tunatangaziwa kama kuna sherehe mahali ama kama kuna mkutano mahali, unaona gari linatembea linatangaza kuna mkutano mkubwa zaidi mahali fulani, kwa hivyo tunawakaribisheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mfalme aliwatuma watumwa wake akasema, nendeni mtangazie watu wote katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na furaha sana angewaona wale watu ambao aliwaalika wamehudhuria hiyo harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwatuma wale watumwa wa kwanza wakaenda wakawatangazia, lakini wale watu hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walizidi kumuudhi sana yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vile vile hakuchoka kutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwatuma wengine ili waende wawatangazie, wajue ya kwamba hii kitu ni lazima ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusikie wale aliowatuma wale wa
Amen. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
Angalia, hawakujali hivyo hivyo, hawakujali, walienda zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja biasharani, mmoja shambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mfalme alikasirika zaidi, akasema ya kwamba hawa watu wana viburi vya aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa amri ya kuwa hawa hata hawana maana na waangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walishikwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliposhikwa, walipokamatwa, walipata kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya mfalme na mwito wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake na kuwaua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaua. Alafu
Kisha akawaambia watumwa, samahani. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata ya kwamba aliangamiza mji ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye ni nani? Ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mfalme, sheria anayoitoa yeye anafurahia kuona hiyo sheria ikifuatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa ya kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa unaambiwa ya kwamba fanya hili, wewe ukienda zako,
Amen.
mfalme akasema ya kwamba harusi tayari, lakini wale waliokuja si wale niliowaalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unaweza kuwa hapa, Bwana Yesu asifiwe, lakini haupokei baraka ya hapa.
Amen.
Lakini mgeni akitoka kule anakuja kupokea hiyo baraka na tena anainuliwa zaidi, alafu wewe unasema mimi ni wa zamani lakini sionekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani umeketi tu unangojea. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ya mawe inyeshe, lakini haiwezi nyesha. Huyu bwana harusi, haleluya, huyu mzazi aliyekuwa anaandalia mwanawe harusi, wale wageni waliokuja si wale ambao aliyewaalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini harusi ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliopokea hizo baraka ni wale waliokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale ambao tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio, wewe ndio utapokea hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule ambaye amekaa nyumbani anasema siendi kanisani kwa sababu fulani amenirudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatapokea hizo baraka, hawezi kuhudhuria hiyo harusi. Kwani utahudhuria harusi ukiwa nyumbani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuhudhuria harusi ukiwa nyumbani, lazima ufike hapa ndiposa ukaweze kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi jameni. Wewe ambaye umekuja kuhudhuria ibada ya leo, wewe ni sawasawa na yule aliyehudhuria ile harusi ya mwanawe mfalme, kwa kuwa ule ufalme wa Mungu umefananishwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwonao waiteni harusini.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliendelea kualika watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba si wale ambao alitarajia wawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni sura zingine geni zimekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini walifika na wakafanya hiyo sherehe ya harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ikawaje?
Wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, kwa hofu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mfalme alikuwa ametarajia ya kwamba kutakuwepo na wale watu kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao watakuja ni wale ambao hawatambwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilibidi akaribishe kila mtu ambaye atakuwa anapita pale barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawasawa na mtu wao anapita hapa, alafu asikie ibada inaendelea, aseme hakika mimi naingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Basi inapendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akiingia atahudhuria, kwa sababu yeye amefika kulingana na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Amen. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliona mtu mmoja ambaye alikuwa hajavalia sare ya harusi. Ni nani huyu ambaye anavunja sheria zangu mimi mfalme? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliona huyu mtu amekuja kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mfalme alikuwa ni mtu ambaye Anatoa amri hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anatoa uamuzi hapo hapo ambayo ni uamuzi mkali. Bwana Yesu asifiwe. So alipoona huyo mtu ameingia pale harusi, akaagiza ya kwamba wamkamate. Wafanyaje? Tuendelee.
Amen. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?"
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuuliza vizuri, "Rafiki, umeingiaje humu nawe hauna vazi la harusi?" Alafu
Amen. Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alichukuliwa na wale wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye giza huko. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba hiyo sherehe ilikuwa inafanyika usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akatupwa. Kwa nini alitupwa sasa?
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Usiwe unachukia hili jambo ya kuwa kuna mtu ambaye ameinuka kukuliko, alafu unamweka chuki ya bure tu ambayo haiwezi kukusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajiona tu ni lazima wewe ufanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba ni vyema kufurahia wakati unaona mwenzako pia anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba yetu huwa anatupatia nafasi ili tuweze kufanya huduma ndani ya nyumba ya Bwana, wewe waona, je, angekuwa na ile roho ya wivu? Bwana Yesu asifiwe. Tungefanya huduma?
Hapana.
Hatungefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatungefanya, lakini kwa sababu anatamani kila mtu ainuliwe, tufanye huduma ndani ya nyumba ya Bwana. Na wewe pia shika hivyo hivyo, kwa sababu ni vyema kufurahia wakati unaona mwenzako anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi niwape tu mfano mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto kwa kweli ametubariki. Mimi ninaendelea kuongea hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kimenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema ya kwamba ai, aka katoto si afadhali angekuwa wangu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile si wako, sasa huwezi mwombea asidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwombea ili asidi kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mara nyingi sisi wanadamu huwa tunafurahia wakati tunaona mtu anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mtu anainuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukajua anainuliwa kukuliko, yaani unakaa kama ambaye mmekombana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umejiweka mzigo ambao si wako, unaubeba tu na kuchosha bure. Shusha huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea wenzako yale mazuri ili wazidi kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata mimi pia ninafurahia sana nikiona vijana mnajitolea ili tuweze kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata vijana wangekuwa wanajitolea waseme nifunze kile kinanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mimi nashukuru niko na kijana mmoja pale. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi. Haleluya. Amejitolea. Hivi karibuni Mimi hata nakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na itakuwa ni furaha kwa sababu mimi ninafurahia nikiona bediwe.
Amen.
Haka katoto. Nakumbuka wakati kako hivi. Haleluya. Kakitokwa na makamazi kakinisumbua pale nikiwa kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa yeye amekuwa sharubaro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hizi baraka ukizitaka hizi baraka zitafute kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile utapokea baraka ukiwa unatafuta kwa njia ambayo si ya kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba Mungu jambo lazima unyenyekee ili Mungu naye akutendee, na mpaka lazima utamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha turudi kwa maandiko.
Amen.
Amen.
Ndipo Mafarisayo wakaenda zao, wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda zao wakawa wanapanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wamchallenge. Bwana Yesu asifiwe. Wamchallenge. Na huyo ni nani ambaye wanataka kumchallenge? Ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupigie tu Yesu makofi jamani. Maana makubwa magumu mazito kwa ajili yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumefika siku kama hii. Amejaribiwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huo hakukukuwepo kama vile saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ile ambayo tunajua ya kwamba mfalme fulani yeye ndiyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ilikuwa ni miungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni miungu, na wakaona mtu amechupuka ambaye anafunjafunja sheria zao. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zao za miungu, wakachukua hatua wakisema huyu ni lazima tumwangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamtenga kwa maneno, wakamtenga kwa kila jambo, kila aina ya vita walimtenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nia yao wakitaka Yesu asifiwe, lakini hawakuweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema hawataniweza
Hawataniweza.
nikiwa na huyu Yesu.
Nikiwa na huyu Yesu wangu hawataniweza.
Amen. Tuendelee.
Wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema, "Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema tunajua wewe mwalimu ni mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haujali kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakawa wamepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ule ufalme, huo ufalme wa Herode ule ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wamepanga kumteka kisawasawa kwa maneno, lakini yeye aliendelea kusimama na wakagundua ya kwamba huyu Yesu, huyu mtu kwa uhakika imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimteka kwa kila neno, lakini lilibounce. Bwana Yesu asifiwe. Walimkujia kwa maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yenye utamu ambayo we hata ukiletewa maneno kama hayo mara moja tu umeingia, kwa sababu Mungu alikuwa na lengo na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa lazima kile chenye Mungu alikuwa amemtuma ili aende atekeleze kitimie, ndiposa hiyo shughuli iishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Amen.
Walikuwa wanamuuliza maswali ya kiupumbavu pumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Wao akasema, "Mbona mnanijaribu enyi wanafiki?"
Pigia Yesu makofi basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alikuwa anawarejeshea majibu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walikaa wakishangaa, wanaangaliana, wanasema, "Sasa huyu mtu tutamfanyaje?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanaulizana, hey, amejua ya kwamba sisi ni wanafiki, amejua ya kwamba sisi tuko na nia mbaya juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawaambia, "Mbona mnanijaribu nyinyi wanafiki?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, halafu akasemaje sasa?
Nionyesheni fedha ya kodi. Nao akamletea dinari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walijiona lazima wamfanyie kile anachohitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimletea, lakini yote ilikuwa ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimletea, alafu
Akawaambia, "Ni ya nani sanamu hii na anwani hii?" Wakamwambia, "Ni ya Kaisari." Akawaambia, "Basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu."
Yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi alipowauliza ya kwamba ni ya nani hii, wakamwambia ni ya Kaisari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule mfalme ambaye Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walijua wakitaja yule pengine atatetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akawaambia ya kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba ya Mungu ni ya Mungu, ya Kaisari ni ya Kaisari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unapofanya mambo yako, jua ya kwamba ya Mungu mpatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mengine yabaki huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ya Mungu wacha iwe ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusichanganye changanye. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama, tusimame tukijua ya kwamba ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kanisani saa hii. Haleluya. Tunajua tumekuja kumwabudu huyu Mungu.
Ndio.
Kuna nyimbo za kumwabudu Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuja kwa lengo la Mungu, tunafanya yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku wakati wa sifa tutaweka sijui ndombolo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui shika kiuno, shika mabega, sijui ufanyeje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna. Haleluya. Kwa sababu tunajua ya kwamba tumekuja nini? Kanisani kwa sababu ya kumwabudu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana inasema ya kwamba ya Mungu tumpe Mungu, ya Kaisari tumpe Kaisari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Amen.
Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao.
Waliposikia wakastaajabu, kwa sababu waliona ni mambo ambayo hawakutarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walishika njia wakakunja, tuseme wakakunja mikia wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokudharau ni lazima waende. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wastaajabu na waende, kwa sababu wewe ni mwana Jerusalem, ni fire. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit. Hallelujah. Yaani kuna utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wale wanaokuombea mabaya waende. Sema waende. Na waende. Na waende. Bwana Yesu asifiwe. Hawatafaulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kufaulu, ni lazima waende.
Amen.
Ikiwa wananiombea mabaya, ikiwa wananitakia mabaya, wanataka niangamie, wanataka upotee, ni lazima waende, ni lazima waende, ni lazima waende, ni lazima waende katika Asifiwe. Haleluya. Inua tu mkono wako.